Yeah. Kwa kama ni teenager unatazama hii, eh? Au ni mzazi unatazama hii na una teenager wako ambaye amekuwa ni mgonjwa kila mwezi, lazima uende hospitali kila baada ya wiki 2. Sikiliza, kuna kweli ya neno la Mungu ambayo akiipata, akisoma hichi kitabu hichi unachokiona, akikisoma kweli iliyoko ndani, akatafakari, akazungumza maneno kama tunavyoongea hapa, akimaanisha kutoka ndani ya moyo wake, na kuhakikishia magonjwa yatakuwa ni historia kwenye maisha yake. Ni jambo la zamani, something of the past, jambo la kale. Kwa sababu neno la Mungu lina uwezo wa kukupa uzima na afya tena. Kumbuka neno la Mungu ni Yesu Kristo mwenyewe. Alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hey. Alimwambia dada yake Lazaro, akamwambia yule Martha, Akamwambia mimi ndio ufufuo na uzima. Sio kwamba mimi nitamfufua, no. Ni zaidi ya hapo. Mimi ndio ufufuo, mimi ndio uzima.